Waje basi majira na wakati na kusudi chini ya mbingu. Tutaangalia jana na leo tutamalizia sehemu iliyobakia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, alafu Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili na ule mstari wa 11.
Imeandikwa, na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Asante. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tunamalizia ule mstari wa 11.
Imeandikwa, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
Mstari wa 11.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Hawakuwa wao ni wajuzi zaidi ya watu wengine, lakini Mungu aliwapa neema, aliwapatia neema. Hakuna sifa nyingine walikuwa nayo zaidi ya neema ambayo Mungu aliwapatia. Na nyakati za zamani neema ilikuwa haiendi kwa watu wote, ilikuwa kwa watu maalum maalum wanapata neema. Neema ni nini? Neema ni uwezesho ambao anapewa mtu asiyestahili. Uwezesho fulani ambao Mungu anakupatia hata kama huna sifa za huo uwezesho, Mungu anakustahilisha. Au ni upendeleo wa bure kutoka kwa Mungu. Neema ni uwezesho anayepewa mtu asiyestahili, au ni upendeleo tu kutoka kwa Mungu, mtu anapata, hastahili na hilo jambo, lakini Mungu anaweka ile neema yake. Kwa hiyo tungesema kwa lugha nyingine, neema ni kitu cha bure ambacho mtu anaweza akapewa hata kama hastahili. Ndiyo maana wakati wa Nuhu, Biblia inasema watu wote walikuwa wamefanya makosa, wote walikuwa wamefanya makosa. Hali ilikuwa ni mbaya sana, na ikaonekana Mungu anataka kuifuta dunia isiwepo kabisa, kwa sababu imeandikwa Mungu akaghairi moyoni mwake, akaona kwa nini nimemfanya mwanadamu awe duniani, akaamua kuifuta dunia ile. Mwanzo sura ya 6 tusome mstari wa 8 tuone neema inavyokuwa.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa nani? Machoni pa Bwana. Kwa maana hii, kwa maana nyingine, yani Nuhu hakustahili, ila alipata nini? Neema, akawezeshwa. Anza mstari wa kwanza usome, twende taratibu mpaka tufike huo mstari wa 8 uone mambo yalivyokuwa.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ambalo mwanadamu aliyeumba alilokuwa analiwaza lilikuwa ni baya tu. Yaani ilifikia wakati wanadamu hawawazi kabisa jambo jema, hawana mpango na Mungu tena, wamechoka kabisa. Kwa hiyo Mungu akaghairi kwamba sasa mimi namfuta mwanadamu na mnyama niliyemuumba. Kwa hiyo kipindi Mungu alifika mahali akahuzunika, akasema namfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba, sina mpango wa kuishi naye. Nadhani unaona mambo pia yanayoendelea sasa hivi duniani. Sasa sisi tuko kwenye wakati kama huu. Mseme amina basi. Tuko kwenye wakati kama huu sasa hivi. Ni kama cheche zimeanza hizo za kizazi cha Nuhu. Yaani watu wanawaza mabaya tu moyoni mwao. Wanawaza mabaya. Hawawazi habari za Mungu tena. Wanaona Mungu kama ni kupoteza muda. Sasa sisi tuko kwenye nyakati hizi, tuko kwenye majira haya. Ndio tunaona haya mambo. Wakati mwingine tuliyasikia wengine tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa tunasikia ajabu sana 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 kusikia mambo mengine yalikuwa ni ajabu sana. Lakini leo sio ajabu, ni kampeni kabisa. Kampeni. Mtu anasimama kwenye madhabahu anasema, kwani mimi nikiwa mwanamke na yeye ni mwanamume, kosa liko wapi? Kosa liko wapi? Sasa kitu cha ajabu nikwambie, sio anasema ameshika gazeti la Daily News, ameshika Biblia, anasema kwani mimi nikisema mimi ni mwanamke kosa liko wapi? Ni maamuzi yangu. Na hata wewe ni maamuzi yako. Eti unaogopa watu. Unaogopa watu watakusaidia nini? Kwani tangu umewaogopa wamekusaidia nini? Amua unavyotaka. Ni sasa majira haya tulionayo, hiyo ndio mambo yanayoendelea. Hatuhubiri kitu cha mwaka jana wala cha mwaka juzi. Sasa wakati na majira haya tulionayo. Nchi ya jirani, nchi ya Ghana, juzi wao wamesaini kabisa mwanamume na mwanamume waoane, mwanamke na mwanamke waoane, na inaenda mbali mpaka mbwa na mwanadamu waoane. Yaani ni uhuru mwanadamu afanye atakacho. Sinafikia Mungu ataona tu sasa hawa jamaa wamechoka kuishi duniani, afadhali nifutilie mbali wasiwepo. Kama kuna, yani Mungu huruma alionayo ni huruma kubwa sana. Mpaka unafikia Mungu anasema akahuzunika moyoni, akaamua afute. Ni kwamba wanadamu walifika mahali pamepitiliza. Lakini ndio majira tulionayo. Si ndio wakati tulionao? Nasema si ndio wakati tulionao? Tuna wakati huu sasa hivi. Hapa hapa duniani, wiki la jana nchi moja watu wanaandamana, wote hawana nguo, wanaume kwa wanawake hawana nguo. Wanasema sisi tunataka haki, mtu asitusumbue. Na wameruhusiwa. Sasa katika mazingira hayo yaliyofanyika wakati ule wa Nuhu ndio tunayokuwa nayo sasa. Lakini Biblia inasemaje? Inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nataka nikupongeze jioni ya leo, neema ambayo Bwana amekupatia. Nasema nataka nikupongeze jioni ya leo kijana, neema ambayo Bwana amekupatia. Nataka nikupongeze jioni ya leo mzee, neema ambayo Bwana amekupatia. Nataka nikupongeze leo baba, neema hii ya wokovu ambayo Bwana amekupatia. Kitu cha bure ambacho unapewa uwezesho wa ajabu. Ndio maana watu wanatushangaa, wanaona hivi sisi ni watu wa namna gani? Mbona tunakuwa watu wa ajabu wakati watu wanapenda haya mambo, sisi hatubabaiki nayo. Kwa sababu gani? Sio sisi, kuna uwezesho ambao Mungu ametuwekea ndani yetu. Haleluya. Tumepata neema, kitu cha bure kabisa. Neema. Hata Abrahamu ambaye alitoka katika nchi ya Iraq, Uru wa Kaldayo, wakati Mungu anatafuta taifa gani atajifunua kwalo, maandiko yanasema katika Mwanzo 12, akamwita Abrahamu kutoka nchi ya kwao, akamwambia toka katika nchi yako, mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitalitukuza jina lako, halafu nitakubariki, na atakaye kubariki wewe atabarikiwa, atakaye kulani wewe atalaniwa, na jamii yote ya mataifa itatoka kwako. Alikuwa ni Abrahamu, alipata neema. Leo ingetokea labda ni mtu wa Morogoro ndio amepata hiyo neema, basi tungepata neema sisi wa Tanzania. Hiyo ni neema. Mungu asingeweza kuchagua watu wote, alimchagua mtu mmoja. Yaani unapata tu neema ya bure ambayo hukuitazamia. Wakati Mungu akasema nimtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Baadaye Mungu akaamua katika mji wa Nazareti malaika Gabrieli akatumwa, akamkuta mwanadada aliyeposwa jina lake Mariamu. Akamwambia, salamu, umepewa neema katikati ya wanawake, Bwana yu pamoja nawe. Yule dada akashangaa akasema, hii salamu ni ya namna gani? Akaambiwa, usiogope, nguvu zake aliye juu zitakufunika kwako, na hicho kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu, mwana wa aliye juu. Akajaribu kubishabisha yule, maana anajua utaratibu wa kupata ujauzito, alafu yeye bado hajaolewa. Akaambiwa, umepata neema kutoka kwa Bwana. Ina maana kuna wanawake wengi walikuwepo, lakini alibidi apate neema mtu mmoja, Mariamu. Akapata neema ya bure. Kwa hiyo nataka niseme hivyo jioni ya leo tunapomalizia, pia heshimu hiyo neema ya wokovu ambayo Bwana amekupatia. Kuna kisa fulani nilikisikia, niseme kwa kifupi alafu tuendelee. Hicho kisa kinasema mtu mmoja katika kuokoo fulani, sijui kama ina ukweli au ni uongo, lakini ni kisa nilikisikia. Mfalme mmoja alikuwa na mtumwa wake, na huyo mtumwa alikuwa amepata neema ya wokovu. Kwa hiyo wanaishi na huyo mfalme. Sasa wakiondoka na yule mfalme wakitembea, huyo mtumwa kila saa anasema, mfalme nakushukuru, tumesafiri kwa neema na tumerudi kwa neema. Yule mfalme anasema, tumekwenda na farasi, tumerudi na farasi. Wewe unazungumza tunakwenda na neema, tumerudi kwa neema. Hiyo neema iko wapi iliyotupeleka na kuturudisha? Yule mtumwa anakaa kimya, maana anajua hapa asije akafukuzwa nini kazi. Siku nyingine tena yule mfalme amechukua pesa, amemlipa yule bwana mshahara. Alipomlipa yule bwana, yule mtumishi akasema, asante sana, nashukuru kabisa, neema ya Mungu nimepata hii ulionipatia. Anamwambia, neema gani hiyo? Mimi ndo nimekupa wewe, unazungumzia neema. Wakawa hawaelewani lugha. Siku moja wameenda porini kuwinda, mfalme na wakati wake anaenda porini kuwinda. Wameenda kuwinda, wakati wanaendelea kuwinda, yule mfalme kwa bahati mbaya akaanguka. Alipoanguka kidole kikakatika. Yule bwana alipokuja akasema, mfalme, hii ni neema ya Mungu kabisa. Yaani vinginevyo labda ungekufa, lakini ni kidole tu. Anamwambia, neema ya Mungu wakati sina kidole, sitaki na hiyo neema yako. Mfalme akakasirika, akamshika yule jamaa akampeleka gerezani. Akamwambia, mfungeni huyu humu ndani mpaka neema yake imtoe. Mimi nimekatika kidole, ana kazi ya kuniambia neema. Sasa abaki huku ndani. Yule jamaa akafanya nini? Akafungwa. Yule jamaa akabaki. Na kuzungumzia neema ya kwamba ni zawadi ya bure ambayo tumeipata. Maana yake ni nini? Tunapokwenda kipindi hiki na majira haya yenye uovu wa kutisha, usije ukatoka kwenye neema. Nasema usije ukatoka kwenye neema. Kutakuwa na fedha nyingi kwa sababu ya shida iliyoko duniani. Unaweza ukapewa fedha nyingi sana ukaamua ujitose umwache Yesu Kristo. Kumbuka Esau alikuja kutafuta ile nafasi akaikosa. Naomba mwana wa Mungu tunayesikilizana jioni ya leo, usije ukatoka katika majira haya na wakati huu, hata ukutane na shida kiasi gani, mwambie Bwana, neema yako inanitosha. Ndio majira tulionayo, ndio kipindi sasa tunachokwenda nacho. Yule jamaa akawa gerezani, mfalme akatafuta watu wengine akawa nao, akatafuta na mtumwa mwingine akawa nao, akaenda tena siku nyingine kwenye msitu mwingine kwa shughuli zake za kuwinda. Kumbe huo msitu mwingine aliyouendea una majamaa ambaye yanaabudu mizimu, na kila mwaka huwa wanatoa kafara, na wanatoaga kafara mtu ambaye wanamchagua. Kumbe siku hiyo nao wametoka wanatafuta mtu atakayeonekana huko wafanye nini? Wamtoe kafara. Yule mfalme na watu wake wakati wanakwenda, wakakutana na kundi lina mikuki, mishale na vishoka, macho ni mekundu, jamaa hawafai, wamevaa ngozi tu kwenye viuno. Wakasema tu haraka haraka, huyu anafaa. Wakamchagua mfalme, maana waliona mfalme ndio amenona, yuko vizuri. Wale wengine wakaambiwa wote na farasi, kimbieni muondoke hapa. Wakamchukua yule mfalme, wakaenda naye katikati ya msitu, kuna madhabahu yao iko huko. Huyu mfalme ndiye atatolewa sadaka. Wakamshika yule mfalme, wakamfunga mikono na miguu, wakamtoa nguo, wakamlaza kwenye ile madhabahu yao. Chini kuna moto ili ibada yao ifanyike. Sasa wakamuita kuhani wao. Kuhani wao akaja akasema, kabla ya dhabihu Haijatolewa, lazima tuikague hii dhabihu kama ni dhabihu ambayo haina kasoro yoyote, ndio tuishughulikie. Sasa wakati wanamkagua, na yule bwana anasikiliza, wakati wanamkagua wakagundua hana nini? Hana kidole. Wakasema kwa sababu huyu hana kidole, dhabihu yetu Mungu wetu tunayemwabudu hatafanya nini? Hatakubali. Kwa hiyo mfungueni, mpeni nguo zake, aende zake kwao, tafuteni mtu mwingine. Yule mfalme alipotoka pale, neema, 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 neema. Break yake ya kwanza ni gerezani, akasema mtoeni yule Neema, ameshabadilisha jina Neema. Yule jamaa anatolewa, anasema pale ni Neema, ningekufa Neema umenisaidia, Neema nikusaidia. Neema iokoa wanadamu imefunuliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mfalme akapona bure bila kustahili kwa sababu ya neema. Yuko mmoja aitwaye Yesu Kristo, simba wa kabila la Judea. Tulikuwa tufe, tulikuwa tupotee. Huyu mmoja aitwaye Yesu Kristo alienda Kalvari bila kujua ataniona mimi, bila kujua atakuona wewe. Akakubali kulipa fidia ya dhambi zetu msalabani, akafa kifo cha aibu, ili wewe na mimi tunayesikiliza jioni ya leo, ile neema itustahilishe, tufae na tuhesabiwe sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo neema ndio inaweza kukusaidia kujua majira, kujua nyakati na kujua kusudi chini ya nini? Chini ya jua. Neema sio kitu cha kawaida, kinakuja ukitulia chini ya neema. Biblia pia inafundisha sema mtu awaye yote asiipungukie neema ya Mungu. Tunanyenyekea chini ya hii neema ya Mungu, halafu hiyo neema inatusaidia, inatufunulia, inatuonyesha mambo ambayo hatukustahili, hatukufikiri. Hiyo neema tu inakuja tu kwa sababu ni uwezo wa Mungu unakuja katika maisha yako. Na mimi ndio hamu yangu sasa hivi, natamani unapotoka hapa neema ya Mungu izidi juu yako, izidi kwenye maisha yako, neema ya Mungu izidi kwenye biashara yako, neema ya Mungu izidi kwenye familia yako, neema ya Mungu izidi kwenye huduma unayoifanya. Kwa sababu neema ya Mungu ikijaa, hakuna mtu atakayezuia, hakuna mtu atakayepinga sehemu yako. Wewe neema inakufunika tu. Unashangaa neema ya Mungu inakufunika. Ya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mguse jirani yako, mshike, mwambie usiipungukie neema ya Mungu. Unajua Samsoni alikuwa anafungua mageti na kushika na mikono yake namna hii na kung'oa mageti, alafu anaenda anatupa huko. Hiyo ilikuwa ni sheria. Nanielewa? Lakini Petro akiwa ndani ya gereza hana muda wa kushika gereza na mageti afungue. Yeye analala kwanza usingizi, alafu malaika wanashuka kutoka mbinguni kwanza wanamwamsha, alafu anaamka, anaambiwa vaa viatu jifunge, anajifunga. Alafu anaambiwa twende rafiki yangu. Wanatoka lino la kwanza na la pili, maaskari wamesimama, wamepigwa upofu, watu wanapita, hakuna kuvunja mageti. Yaani hii neema ukiijua hii neema, nasema ukiijua hii neema, nasema ukiijua hii neema utashangaa sana. Kwa hiyo neema inatusaidia kutambua majira, kutambua nyakati na kutambua kusudi la Mungu chini ya mbingu. Ni neema. Kwa hiyo neema ilimsaidia huyu tuliyemsoma hapa, na neema ilimsaidia nani? Ilimsaidia Nuhu ambaye hakustahili. Neema ilimsaidia Abraham, alikuwa hastahili kabisa, alikuwa mpagani wa wapagani, walikuwa wanaabudu miungu kwenye familia yao na baba yao mzee Tera, wanaabudu miungu, lakini Abrahamu akamwacha, akaacha miungu ya baba yake, akapata neema, akatembea kwa Mungu huyu ambaye tunamwabudu jioni ya leo. Mungu wetu apewe sifa. Neema inakusaidia kuelewa mambo, lakini hii neema katika kile kipengele cha tatu, kujua majira na nyakati, neema ya Mungu ikiwa ndani yako na wewe unakuwa na discipline katika ile neema. Usiwe haraka sana na pia usichelewe sana. Ndio maana Biblia inasema hivi, zama hizi ni za ujinga, tuukomboe nini?
Wakati. Kuna wakati unaukomboa pia. Kuna wakati, yani kuna wasaa inafika wakati unafanya kuukomboa. Yaani ulipaswa ufanye jambo fulani, unajikuta umechelewa, unabidi ukomboe wakati. Sisi tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Ndani ya neema unakuwa na discipline. Watu wengi na Wakristo wengi, haya ambayo Mungu anafunua kwa neema, wakati mwingine Mungu anaweza kukufunulia jambo kwa neema, ukajikuta wewe mwenyewe umechanganya mambo. Mungu wetu apewe sifa. Mtu mwingine ambaye alitumika kwenye neema, maana hapo kuna mambo mawili katika sehemu ya tatu. Tutajuaje nyakati? Tutajua kwa neema ya Mungu, lakini pia tutajua kwa ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu mbinguni. Wewe tumalize neema alafu tuingie kwenye ufunuo. Mtu mwingine ambaye alipata neema kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Wako wengi walipata, lakini Yusufu pia ni mmoja wao. Ukipata muda ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 utaona Yusufu anavyoonekana vizuri sana. Huko nyuma inaonyesha tu alivyozaliwa na alivyokuwa kwenye msafara wa kutoka nyumbani kwa Labani wakiwa na baba yake Yakobo wakirudi katika nchi ya Kanaani. Lakini wakiwa katika nchi ya Kanaani, Yusufu anaanza kuonekana. Sura ile ya 37 anapata kitu kinaitwa neema. Fungua Mwanzo 37, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mwanzo 37 mstari wa kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Unaweza ukaona neema hii ilivyomwangukia Yusufu ni kama vile ilivyokuwa Kaini na nani? Na Habili. Kaini akakosa baraka na Habili akabarikiwa. Lakini Mungu akamwambia Kaini, ukifanya vema utafanya nini? Utashinda. Unaona, kwa sababu angeweza kupata ile neema. Sasa ukisoma hii mistari inashangaa, inamtaja Yakobo halafu inamtaja moja kwa moja Yusufu akiwa na miaka 10 na ngapi? 17. Sasa mimi nilikuwa nasoma na shangaa, si kuna watoto wako wengi tu, watoto 12, hao ni wa kiume ukijumlisha na wa kike, unaona? Wakina Diana na wengine. Lakini inamtaja Yusufu alikuwa na miaka 10 na ngapi? 17. Hii inatushawishi kuona kuna kitu cha neema kwa huyu kijana. Na inaendelea inasema alikuwa akichunga kondoo pamoja na nani? Na ndugu zake. Ila wakiwa kule kwenye machungaji, ndugu zake wanakata kondoo, wanamchoma, wanamla, halafu wanapeleka taarifa kwa baba, wanasema huyo kondoo ameraruliwa na nini? Na mnyama, ameliwa na mnyama mkali, amepotea. Yusufu akiangalia anaona hii kitu haikai sawa sawa. Mbona tunadanganya? Mbona hatufanyi mambo sawa? Huyu kijana unaona anapata neema, anakuja nyumbani anamwambia mzee Yakobo, mzee, kule tunachunga, lakini jamaa wakina Ruben hawa na kina Gad wakiona wana njaa kule mzee, wanakata makondoo mawili wanakula, alafu ile taarifa ya kwamba eti ameraruliwa, mzee, ile taarifa sio ya kweli. Biblia inasema Yakobo akampenda nani? Yusufu. Unaona, alikuwa analeta habari mbaya za ndugu zake. Maandiko yanasema Yakobo akampenda Yusufu. Biblia inaendelea inasema akamshonea kanzu ndefu. Katika Israeli ukishonewa kanzu, kulikuwa kuna kanzu zilikuwa zina maana yake, sina muda wa kuelezea, lakini nichukulie tu kwa kifupi. Kuna kanzu unakuwa nayo, maana zilikuwa ndio mavazi, walikuwa wanavaa sana makanzu na mashuka shuka. Lakini ukishonewa kanzu hiyo aliyoshonewa na mzee Yakobo ilikuwa inaashiria kwamba huyu jamaa kuna neema ya Mungu ndani yake. Tunaelewana eh? Kuna neema ya Mungu ndani yake. Ndugu zake walipomwona Yusufu ameshonewa kanzu wakachukia zaidi, kwa sababu wakaona huyu jamaa kuna kitu kingine. Sasa ukiendelea mstari wa 5 ndipo Bwana sasa kusudi la mbingu, nisikilize, kusudi la mbingu linakuja. Linakuja sasa kwa nani? Kwa Yusufu. Bwana anamuonyesha Yusufu mganda wake umesimama, miganda ya wenzake imefanya nini?
Imeinama. Na Yusufu kwa unyenyekevu anakuja kuambia ndugu zake, nimeona mganda wangu umesimama na miganda yenu imefanya nini? Imeinamia mganda wangu. Hakuwa na maana kwamba wale ndugu zake wakamsujudia, hiyo haikuwa maana yake. Unajua Mungu anapokuletea maono kama hayo au jambo kama hayo, anaweza kuletea picha fulani ukaiona vile, lakini huwaga haiwi vile. Hilo linakuwa tu ni jambo ambalo Mungu anataka akusikizishe, anataka aseme na wewe. Na mimi najua katikati yetu hapa kuna vitu Mungu huwa anasema na wewe, lakini kwa sababu hujakuwa makini, hujaelewa. Wakati mwingine uko hapa tu unaona labda kitu fulani kikubwa, unaona kitu fulani kikubwa kimejaa vitu vingi sana, na wewe uko katikati ya kile kitu, lakini unafikiria ni ndoto kwa sababu huna muda wa kutafakari, unaacha. Kumbe Mungu anataka kukuandaa kwa jambo fulani huko mbele. Mungu wetu apewe sifa. Kuna kitu Mungu anataka kukuandaa nacho huko mbele. Kwa hiyo anachotaka ni umakini, ili wewe unajua majira hayo na nyakati zake, na hilo kusudi la Mungu litakapokuwa linashukia kwenye hayo mambo. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamuonyesha Yusufu hiyo njozi, hakuwa anamuonyesha kwa maana ya kwamba awatawale ndugu zake. Mnafahamu hata Musa alipokuwa anachunga, si aliona kijiti kinawaka moto akifanya nini? Hakiteketei. Mungu alikuwa anamtaka Musa asogee ili wazungumze naye, kwa sababu kijiti kilichokuwa kinawaka moto na kuteketea, ukitafuta na maisha ya Musa na tafsiri yake, wala huwezi ukaipata. Ukiwa unatulia katika kujua majira na nyakati na kusudi chini ya Mungu, utakuwa unaisikiliza sauti ya Mungu. Sijaeleweka. Nasema hayo ni majira. Kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako, usipate tabu. Inawezekana leo hapa hawakujui, hawakupi nafasi hata kufanya semina. Kama unapata semina mahali pengine unaenda unafanya, wewe endelea kwa uaminifu tu. Hapo Bwana anakuza misuli yako, anakujengea. Kama unapata mahali fulani unapata nafasi za kuimba, unabarikiwa, unaenda fanya vizuri. Ukija toa kikumi, toa sadaka, wewe kaa kimya, majira na wakati na kusudi la Mungu litafika. Mungu wetu apewe sifa. Jamaa akatumwa apeleke chakula kwa ndugu zake, na wale wale ndugu zake ambao wanamkasirikia wako porini, lakini Yusufu amejaa neema ya Mungu. Anajua kuna jambo liko mbele yake, na ukishajua kuna jambo liko mbele yako unajidiscipline. Sijui unanielewa eh? Unajinidhamisha. Yusufu anakwenda, anafika, anasema yule bwana ndoto anakuja sasa, tunachofanya hapa tunamuua ili tuone kama ndoto zitafanya nini, zitatimia. Anafika tu pale jamaa anashikwa, anavuliwa nguo yake, inawekwa pembeni, wanamchukua wanamtupa chini ya nini? Chini ya shimo. Sio kumteremsha, wanamtupa kwenye shimo. Alafu wanachana ile kanzu aliyovaa, ile kanzu ambayo baba yake alimpa ile, wanaichana, wanachukua mwanambuzi, wanamchinja, wanaitia damu ile kanzu. Alafu wanasema acha apotelee mbali. Nimesoma kwenye Biblia Yusufu akiwa pale chini, ukisoma kwenye Zaburi, ni kama moyo wake wote ulikuwa mikononi mwa Bwana. Wala hana maelezo mengine, ametulia tu pale. Ni kama anasema, Mungu, yale ulionionyesha hivi kweli yanapotea? Wakati mwingine utaingia kwenye shimo ni kama umeachwa peke yako. Hujaachwa peke yako, iko neema ya Mungu juu yako. Nasema iko neema ya Mungu juu yako. Yusufu akatulia kimya akijua kuna neema ya Mungu hapa. Wakati wanahangaika kule, mmoja nilitaja kwenye semina ya wachungaji, Ruben anafanya mpango amchomoe yule mtoto ili amkimbize arudi nyumbani kuliko kufa. Yaani wewe, neema ya Mungu ikiwa juu yako, wanaopigana vita na wewe watakwama wenyewe. Huna sababu ya kuwashtaka kwa Mungu. Wewe usiwashtaki, vita si vyako, vita ni vya Bwana. Baadaye wakati Ruben anatafuta njia aje shimoni amtoe, si pakatokea Waishmaelia wanaonunua watu. Waishmaelia wanakuja kununua watu. Jamaa mmoja akasema, kwa nini damu ya ndugu yetu itulilie? Si tumtoe tumpige bei. Kwanza hapa tunamuua, hatuna pati faida, tunampiga bei, anafia mbele ya safari. Wanateremsha kamba, Yusufu shika kamba, jamaa anapanda bu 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 mpaka juu, anasimama pale. Waishmaelia wako pale. Bwana, shilingi ngapi huyu jamaa? Huyu jamaa tupe vipande 30. Mtu mwenyewe ana afya huyu, punguzeni bei. Wakapunguza bei, akauzwa kwa vipande 20. Anawaona ndugu zake wanamuuza, wamesimama pale na wakaunti wote, anaona hawa jamaa kweli wamekusudia kwa kweli. Lakini kwa sababu ana neema ya Mungu hapati tabu. Inawezekana saa nyingine ndugu zako wanakuwa kinyume na wewe, usipate tabu juu yako. Ujue kuna kusudi la Mungu chini ya mbingu. Haleluya.
Biblia inasema wanaondoka wanakwenda. Sasa haya ni ya kwangu, nimejiongeza na mimi kwenye neema. Hayajaandikwa. Wakati wanaendelea na msafara, Yusufu anaulizwa, wewe jamaa unaitwa nani wewe? Sasa mimi naitwa Yusufu. Yusufu wewe. Yusufu wa namna gani? Sasa mimi ni Yusufu, mimi natoka ukoo wa Kiebrania. Mimi ni Yusufu, najua baba yetu sisi, baba yangu anaitwa Yakobo. Hawa ni ndugu zangu tu wameamua kuniuza, lakini kwangu haina shida. Tuendelee tu na safari kwa sababu na jambo fulani nalijua. Alafu babu yetu anaitwa Ibrahimu, na huyu baba yetu Ibrahimu alizaa na mwanamama mmoja anaitwa Sarai, kazaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Sasa huyu Ishmaeli huyu akakimbilia Misri. Nadhani na ninyi ni Waishmailia, inawezekana ninyi ni wakoo wangu nyinyi. Mtu akaambia, kumbe na wewe babu yako hata wewe alikuwa ni Ibrahimu. Sasa sisi tunatoka kwa Ishmaeli, yule Ishmaeli kabisa ambaye alizaliwa na nani? Na Ibrahimu. Sasa nyinyi ndugu, sawa basi. Kama ni ndugu kesi imeisha. Haleluya! Sheria ilikuwa ni hivi, ukiwa umechukuliwa utumwa tena Misri, jambo la kwanza kabla hujafika Misri, kama ni mwanamme wanakuasi. Nadhani mnaelewa hilo ndugu. Wanakufanya unakuwa toashi. Ndio maana kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa utumwani Babeli kule, wote waliasiwa. Hawana watoto, hawakuwa na watoto. Sasa nimekuambia jiongeze, hayo mimi nimejiongeza ule msafara. Walipogundua huyu jamani ndugu yao, akasema huyu hatuwezi kumuasi. Tunamwasije ndugu yetu? Sasa sijui walimuuzaje kule, kwa sababu lazima akiuzwa lazima wamfanyie, wamemfanya toashi. Sasa wakati wanampiga bei, vipi jamaa tayari huyu tayari. Kumbe jamaa hajafanya nini? Hii neema ya Mungu usicheze nayo. Nasema usicheze na neema ya Bwana. Yaani Mungu anakuunganishia kutoka hapo kwenda kule. Kuna vitu Mungu anafanya nini? Anafanya connection, vinakuwa connected. Akamaliza hiyo kesi, jamaa akapigwa bei. Yeye anachokijua majira na wakati na kusudi chini ya nini? Chini ya jua. Akafanya kazi kwa jamaa mmoja anaitwa Potifa. Baadaye mnajua lilitokea lile jambo la yule mama, akampa tu ule ukweli, mama, mimi nina project, kwa taarifa yako, nina mradi ambao ninaufanya na mbingu. Hii shughuli ninaiweza, lakini mimi nina mradi. Sasa ukitaka nije kwenye hii shughuli, mradi wote unafanya nini? Project inaharibika. Kwa hiyo samahani mama, sorry. Ukishajua unajidiscipline. Haleluya. Unajua kuna jambo liko mbele yangu. No, liko mbele yangu. Mama akamwambia, wewe unifahamu mimi? Akasema nimeshakufahamu, si nimekaa hapa mama, nimeshika. Sasa utanifahamu leo. Mama akamshika nini? Ile kanzu akaivuta. Yusufu akasema potelea mbali, baki na kanzu, mimi nabaki na Mungu wangu. Akatoka nje, pap, hana nguo. Mama akachanganyikiwa, huyu jamani wa namna gani huyu? Akatoka nje akasema, jamani, angalieni huyu mtu anataka kunifanyia ubaya, mimi nimekamata, amekimbia, nguo yake hii hapa. Yusufu kimya. Ukitaka Mungu atembee na wewe na neema ya Bwana iwe juu yako, hata watu wakisema mabaya juu yako, weka kufuli la vio. Kaa kimya. Hata Waswahili tu wanasema, watasema mchana, usiku watafanya nini? Wewe kidogo tu kaneno kadogo. Tena labda aliyekuja kukuambia mwenyewe ni mbea tu. Wananisema naacha kwaya, wananisema nahama kanisa. Utahama kanisa mpaka utahama kaburi. Wewe usibabaike. Kama kuna mtu amemnena maneno mabaya ni Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Mlafi, anakula na wenye dhambi, hakutoka kwa Mungu, na maneno mengi sana. Mimi mwenyewe nakuaga na maneno kibao nazungumzwa. Hawa watumishi wa Mungu wao wananenewa maneno mengi sana. Mimi nimefika mahali yani mpaka hata mtu akiniletea bwana kuna hili linasema, naambia asante sana ndugu, chukua huo mzigo nenda ukaombe. Kwa sababu najua atanipotezea network. Ndio maana nilikwambia juzi, kila majira unayoyapata usiyafanyie mchezo. Kama wewe ni mwanafunzi uko kwenye chuo unasoma, acha kufanya mchezo. Soma hayo majira, kuna jambo iko mbele yako. Tumia kipindi hicho cha kusoma, soma, kwa sababu hakitarudi tena, kitapita. Kama mtumishi wa Mungu uko mahali pagumu panakatisha tamaa, Shughulika na hapo mahali, usipange kuhama, pambana kwenye huo mwamba mpaka utoe maji. Kwa sababu Mungu anataka kukupa misuli ya kutosha hapo, ili baadaye akikupa kazi nyingine uwe na wewe una experience kwamba na mimi nilipita mahali fulani, ninaweza kuwatia moyo watu wengine. Lakini mara moja umekimbia, mara moja umekimbia, unaharibu channel. Yusufu akaingia pale, wafungwa kuamka saa 12, jamaa anaamka saa 11:30. Wafungwa kufanya kazi, ategei, ameshafanya kila kazi iko sawa sawa. Mkuu wa gereza akamwambia, hapana, wewe mbona sikuelewi? Unaweza ukapanga taratibu za kazi hapa? Akasema naweza nikajaribu. Naweza kaja, haya, hebu jaribu kupanga. Akapanga mpangilio. Yule mkuu wa gereza mwenyewe amesoma Misri, hajapanga hata siku moja namna hii. Akamwambia Yusufu, nachukua likizo, wewe ndio utatawala hapa gerezani. Jamani, huyu ndio Mungu nawafundisha. Nasema huyu ndiye Mungu nayewafundisha. Hakuna Mungu mwingine, huyu ndiye Mungu tuliyemwamini. Yusufu akapewa kusimamia gereza, mkuu wa gereza likizo. Wewe unajua ulikuwa unafanya biashara fulani za magereza, unajua wakuu wa gereza. Sasa mkuu wa gereza anampa mfanyakazi mfungwa, anamkabidhi gereza, yeye anaenda likizo. Nyapara. Jamaa yuko ndani kule, mambo yanaenda sawa sawa, yanaenda sawa sawa, yanaenda sawa sawa. Nazungumzia neema na majira na nyakati. Kuna kusudi chini ya nini? Yusufu hajalifikia lile kusudi, ila anajua haya ni majira. Kwenye shimo ni majira, utatoka. Na wewe kwenye shimo au tabu unaopitia, na kutangazia mchana wa leo, ni majira, utatoka. Nasema ni majira, utatoka. Ukitoka kwenye majira kuna nyakati. Ndio hizo sasa za kuwa gerezani unafanya kazi fulani, na hizo ni nyakati, nazo utafanya nini? Utatoka ili ufike kwenye nini? Kwenye kusudi. Wametoka wamekasirika. Yusufu ameshagawa kila kitu, anatembea tembea, anakuta jamaa nyuso zimekunjana. Yusufu anatokeza kwenda mbele. Sasa mambo yakawaje? Yakawa namna hii. Akaanza, jamani, vipi? Mbona nyinyi mmeamka hapa alafu nyuso zenu zimekunjamana? Jamaa mmoja akamwambia, bwana mimi nimeota ndoto bwana. Nimeota ndoto bwana, nilikuwa nafanya hivi, nachukua hivi, nanyweshea kwa mfalme, nafanya hivi na mfalme anakunywa na nini. Akamwambia, sasa wewe hiyo ndoto yako iko namna hii. Si mnakumbuka Yusufu alishawahi kuota ndoto huko nyuma? Sasa ana experience hata ya kujua namna ya kufasiri nini ndoto. Akamwambia, wewe hiyo ndoto yako baada ya siku 3 utatolewa gerezani, alafu utarudishwa kazini kwa mfalme, utaendelea kumnyweshea mfalme kule ikulu. Lakini bwana, usije ukanisahau, mimi niliingizwa kwa hila hapa. Sawa ndugu yangu? Akasema sawa. Yule mwingine alipoona ndoto ya mwenzake imetafsiriwa namna hii, anaye akamwambia, na mimi bwana nimeota ndoto. Haya, sasa nilikuwa na nyungo nimebeba, wakati nakwenda sijui ndege wakaja wakachukua vilivyoko kwenye nyungo wakala wakaenda navyo. Akamtazama akamwambia, ndugu, wewe baada ya siku 3 unakatwa kichwa. Yaani unajua hazunguki, hakuna hekima. Yaani anamueleza moja kwa moja. Unajua kuna wakati unafika unaweza ukawaeleza watu moja kwa moja. Sio kuzunguka. Si unaona mimi nikikufundisha hapa nakupa moja kwa moja. Yaani wewe uchague mwenyewe kutunza neema ya Mungu ili ukutane na kusudi la Mungu. Siku ya tatu wakuu wa magereza, wakuu wa kutoka ikulu wanakuja, yule jamaa mnyweshaji anafanya nini? Anachukuliwa. Siku ile ya tatu mfalme ana sherehe ya birthday yake ya kuzaliwa. Anataka kwenye birthday yake zawadi kuchinjwe mtu. Jamaa anatolewa anaenda anafanya nini? Anachinjwa. Yusufu bado yuko wapi? Miaka mingapi? Miwili, bado yuko gerezani. Yusufu hajatoka. Akapiga miaka miwili tena gerezani. Baada ya miaka miwili Mungu akakumbuka agano na kusudi lake. Ndoto pa kwa mfalme. Mfalme ana mageti, hakuna mtu anaweza kuingia, lakini ndoto imetumwa inaingia mpaka chumbani kwa mfalme anakokoroma. Mfalme amelala namna hii, anaona ndoto hivi, anaona ng'ombe walionenepa 7. Mfalme anaona sasa nchi yangu itapendeza. Baadaye wakati anashangaa, anaona ng'ombe 7 waliokonda wanakuja kuwameza wale ng'ombe waliofanya nini? Walionenepa. Kila ng'ombe anamchukua ng'ombe wake, alafu wale ng'ombe wanakonda kabisa. Mfalme akashtuka. Aliposhtuka akaona kumbe ni ndoto tu. Kesho yake akalala, akarudishiwa ile ya Yusufu, akaona masuke 7 yamesimama, yamestawi, yamebeba, yana nafaka ya kutosha. Baadaye anaona masuke mengine 7 membamba yanatoka na upepo wa mashariki, yanakuja yanapiga haya, halafu unakuwa hakuna kitu. Anashtuka. Mfalme haelewi, hawezi kuamua vizuri, amehangaika, akawaita wasomi pale Pale kwenye ofisi yake kwenye ikulu hakuna. Kajaribu kuuliza watu wote pale hakuna. Imeandikwa yule jamaa aliyetafsiriwa ndoto, yule mnyweshaji akamwambia mfalme, mfalme, ninayakumbuka makosa yangu leo. Kumbe lilikuwa hata ni kosa kutokumkumbuka nani? Yusufu. Akasema nakumbuka makosa yangu. Tulipofungwa kule gerezani, kuna jamaa mmoja Muibrania alitutafsiria ndoto. Ile ndoto ikawa kweli, ndio maana mimi umenirudisha hapa. Unaonaje huyo jamaa tukamuite ili aje atafsiri ndoto? Nikwambie, kwenye ukweli uongo unafanya nini? Unajitenga. Mfalme anakwenda kumfuata mfungwa gerezani. Inaweza ikaonekana wewe ni mtu wa kawaida, maisha yako ya chini, lakini kwa sababu umembeba Yesu Kristo, kuna neema ya Mungu ndani yako. Nasema kuna neema ya Mungu ndani ya maisha yako. Unaweza ukawa na majibu ya watu waliokosa matumaini, Bwana ameyaweka ndani yako. Usijali maisha ulionayo, usijali nafasi ulionayo, ijali neema ya Mungu ambayo iko ndani yako. Mfalme akasema hapana, twendeni gerezani, twendeni. Farasi wa magereza wakatumwa na maaskari, piga hodi, hodi, mkuu wa magereza. Haya, mkuu wa magereza akatoka haraka haraka. Ehe, kuna nini? Kuna mfungwa wa kisiasa wa kesi ya jinai ambaye alifanya matatizo kwa Potifa. Unamfahamu? Akasema ndio, namfahamu. Jina lake anaitwa nani? Anaitwa Yusufu. Anasema huyo anatakiwa sasa hivi wapi? Ikulu. Yule jamaa anakumbuka, si ndio jamaa yangu yule ambaye lazima kuna kitu kinaendelea. Eh bwana Yusufu, wewe jitayarishe haraka haraka. Yusufu hana haraka, hatoki kwa haraka. Nenda ukasome, utashangaa. Anaingia saluni kule magereza, anasema jamani, ninyoeni nywele na huko ninakokwenda ninakuelewa. Alafu nibadilisheni nguo, nisiende na nguo za kifungwa, sababu najua kusudi la Mungu linaenda kutimia. Yusufu anapandishwa kwenye farasi moja kwa moja kutoka magereza mahali pa chini mpaka ikulu. Na neno la Mungu lililo la kweli linasema hivi, huwainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwapandisha na kuwaketisha na wakuu. Hiyo ndio maana yake iko hapa. Mnyonge kutoka chini vumbini kabisa, Bwana anamuinua, halafu anamketisha na wakuu, anampeleka ikulu. Mkuta mfalme amejaa ikulu na kabineti yake iko pale. Mfalme anamuuliza, wewe ndio Yusufu? Anamwambia ndio. Nimesikia wewe mtu akiota ndoto una uwezo wa kumtafsiria. Yusufu anamwambia hapana mfalme, sio mimi ninayetafsiri ndoto, yuko Mungu wa mbinguni anayetafsiri ndoto. Unajua ukipata neema hata maneno yako yanayo neema. Unaona tu siku hizi mtu akihubiri tu hata mtu mwenyewe hajapona vizuri, tembea tembea, mtu tembea tembea, akitoka huko kifua mbele. Je, huyu mtu angetembea kabisa bila kubabaika ingekuwaje? Halafu tayari sasa njooni muone Mungu wa fulani, nifuateni mimi ndio na Mungu. Sikiliza, Yusufu anamwambia mfalme, sio mimi nitakaye, sio mimi ninayetafsiri ndoto, bali ni Mungu wa mbinguni, yeye anatafsiri ndoto. Yusufu anajua hapa sio pangu, mwenye neema mwenyewe yupo. Sema ndoto yako mfalme. Mfalme anasema ndoto yake, na Yusufu anamwambia mfalme, mfalme, Mungu ameamua kukufunulia ndoto yako ni moja. Kuna miaka 7 ya shibe, kuna miaka 7 ya njaa. Kati ya hiyo miaka 7 ya shibe, vunja dari, ongeza dari, hifadhi vyakula nchi nzima. Wakati njaa itakapokuwa inakuja, basi sisi tutakuwa tuna chakula cha kutosha, tutakitumia kile chakula kwa miaka 7 mingine itakayokuja. Hakuna Misri atakayekufa katika nchi hii. Nadhani walimwambia Yusufu, toka kidogo nje, hebu kakae kidogo nje pale. Labda Yusufu, hayo ni ya kwangu hayajaandikwa. Labda Yusufu alitoka kidogo akakaa nje, wazee wakawa wanajadiliana, tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Yeye alikuwa mfungwa, tena ni Muibrania, si tumpe tu ofa ya kurudi kwao ili hiyo ndio iwe baraka yake kwa haya aliyotuambia. Akasema kweli bwana, mimi nadhani huyu jamaa aende kwao. Lakini labda mwingine akasema, lakini sasa hiki alichokizungumza nani atakisimamia? Maana inaonekana yeye ndiye amekipatia hiki. Tungezungumza naye akisimamie. Sasa lakini mfalme, huyu si ni Muibrania, itakakaaje? Maana yeye ni Muibrania na sisi ni wa Misri. Si unajua mambo yalivyo, alafu tena ni mfungwa. Sasa hapa kwenye ukweli tuacheni mambo ya ukabila. Ukabila uwekwe wapi? Pembeni. Hapa tuzungumzie ukabila. Hapa tunazungumzia kilichofanyika. Na mimi niwaambie hata makanisani tusiangalie ukabila. Yoyote yule ambaye Bwana atamuinua, hata kama sio Mluguru, akiwa katikati ya Waluguru, huyo Bwana ametupa atuongoze. Hata kama sio Mbena akawa katikati ya Wabena, Akawa katikati ya Wanyakyusa, huyo ni Mungu ametupa afanye nini? Atuongoze. Jamaa wakakata shauri, wapagani hawa wakakata shauri kwamba huyo jamaa ndiye anafaa atuongoze. Wakamwita Yusufu, njoo. Jamaa akarudi. Sasa hiyo nimesema ni ya kwangu, maana haijaandikwa hivyo. Akaja, mradi utausimamia wewe, lakini kabla ya usimamizi wa huu mradi, kesho tunakutembeza nchi nzima. Utapanda juu ya farasi, alafu watu wote wa Misri watapiga magoti, watasema huyu ndiye aliyetuletea majawabu katika nchi ya Misri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati na kusudi la Mungu likafanya nini? Likatimia. Na ili ujue ni la kweli, hata wale ndugu zake walipokuja kwa mara ya kwanza wakati njaa imevuka, ni zaidi ya miaka karibuni 27, walipokuja Yusufu alikuwa wa kwanza kuwatambua. Akamwona Rubeni huyu, Kizabina Zabina Yuda huyu hapa, ndiye alinipiga bei huyu jamaa, na Naftali yuko hapa, lakini wala hakuwa na neno na ndugu zake. Alifanya tu kamchezo mchezo tu fulani hivi, kama watamtambua. Hawakumtambua. Siku moja akasimama mbele yao akamwambia, mimi ndimi ndugu yenu Yusufu mliyeniuza. Je, baba yangu Yakobo yuko hai? Wale jamaa wakachanganyikiwa, na sababu pressure ilikuwa bado, wakawa wamestahimili kusimama. Otherwise kama pressure ingekuwa imeshafika hapa, tungepoteza watu 10 kwa mkupuo. Jamaa wakasimama wakamkodolea macho. Kumbuka kipindi chote wameshakuja, wamepiga magoti, wamesujudu, wamesema sisi watumwa wako ni watoto wa baba mmoja, tumezaliwa wangapi? 12. Mmoja yuko nyumbani ni Benjamin, halafu mmoja hayupo amekufa, sisi 9 tuko hapa. Na yule anayesema amekufa ndiye yeye, jamaa amesimama mpaka anasema, yani jamaa wameshanifuta kabisa ya kwamba nimekufa. Akawapa chakula cha kutosha, akawapa nguo za kutosha, akawahusia tu, nendeni mkamwambie baba mwanao Yusufu yuko hai, na haya mavalio ninayowapa ndiyo nilionayo, na mimi ndiyo mtawala katika nchi ya Misri. Lakini mnapobeba chakula hiki msigombane njiani, kwa sababu mkigombana njiani mtamwaga chakula, mtaenda watupu. Na mimi nataka nimalizie jioni ya leo, neema ya Bwana ifunuke kwenu. Shikamaneni watu wa Mungu, pendaneni watu wa Mungu. Ukiona kuna mwenzako unaweza kumsaidia, msaidie ili aendelee katika Bwana. Ukiona kuna mwenzako na neema ya kumuinua kutoka hatua moja, muinue ili kanisa la Bwana lipate nguvu. Tunapataje kujua majira na nyakati na kusudi chini ya mbingu? Moja ni kwa neema, mbili kwa ufunuo. Ufunuo unakuja kwa kumwomba Mungu. Unapata muda wa kuomba Mungu, unamwambia Bwana nisaidie, naomba unisaidie, haya mambo wala siyaelewe. Bwana, una makusudi gani na maisha yangu? Umeniokoa ili nifanye nini? Kwa nini niko hapa katika mji wa Morogoro? Kwa nini niko mahali hapa? Kwa nini mimi ni mwenyekiti wa kina mama? Kwa nini mimi mwenyekiti wa kanisa la mahali? Kwa nini mimi mwenyekiti wa parish wa taa? Kwa nini mimi ni mwimbaji wa kwaya? Kwa nini Bwana amenipa sauti ya kuimba? Bwana nifunulie. Hiyo inakuja kwa njia ya nini? Ya kuomba Mungu. Paulo mtume anapowaandikia Waefeso katika sura ya kwanza, anapoanza mstari wa 15, anasema nilipopata habari za imani yenu na mwenendo wenu, sikuacha kumfanyia Bwana sala na maombi kwa ajili yenu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo, ili mpate kumjua. Paulo alikuwa anawaombea Waefeso wapate roho ya hekima, wapate roho ya ufunuo. Tunapokwenda mbele za Bwana kuomba, huwa Mungu anatufunulia mambo ambayo ameyakusudia kwa majira na kwa wakati wake. Kwa hiyo njia nyingine ya kufanikiwa hiyo neema ulionayo, njia nyingine ni ya maombi. Imeandikwa katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 na wa 21, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani tunapopiga magoti mbele za Bwana tukiomba ufunuo kwa Mungu, yale tuliyoyaomba, yale tuliyoyawaza, yeye anatupa zaidi ya yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mara nyingi Mungu huwa analeta ufunuo kwa namna ya maombi. Wakati mfalme Nebukadneza alipoota ndoto, ameota ndoto, ameona lisanamu likubwa, na ile ndoto akafanya nini? Akaisahau ile ndoto aliyoiota. Akajaribu kuwauliza wakuu wake wote, wakuu wake wote wakashindwa. Akaleta waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji wote wakafanya nini? Wakashindwa. Ndipo mfalme akamwambia Arioko, akida wa kufanya Wote, uwa wenye elimu wote, uwa Wakalidayo wote, uwa na wachawi wote, maana wameshindwa kunipa tafsiri ya ndoto, kunionyesha ndoto niliyoiota na tafsiri yake. Kwa faida yako utakwenda kusoma Danieli sura ya pili. Ukisoma hayo mambo utayakuta. Wakati mpango huu wa kuua umeshafanyika, akafikiwa Danieli, maana alikuwa ni mmoja wa viongozi. Danieli akamwambia Arioko, naomba utupe nafasi hii, amri ya mfalme ni kali sana. Hiyo imeandikwa Danieli sura ya pili mstari wa 17. Tupe muda, tupe muda ili twende sisi tukaombe kwa Mungu wetu, ambaye yeye anafumbua mafumbo, anafumbua siri, anaonyesha kila kitu. Nataka niwaachie jioni ya leo neema ya Mungu iwe juu yenu. Ukitaka upate mafunuo na ujue kusudi la Mungu, njia nyingine ni kuomba kwa Bwana.